إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى عن المنافقين: ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. قال الإمام المفسر أبو الفداء ابن كثير رحمه الله تعالى: ينادي المنافقون المؤمنين: ألم نكن معكم، أي في الدار الدنيا، ونشهد معكم الجمعات ونصلي معكم الجماعات ونحضر معكم الغزوات ونقف معكم بعرفات ونؤدي معكم سائر العبادات والواجبات. Ndugu zanguni katika imani, tunamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama nabii wetu Muhammad alayhi salam. Ifahamike kuwa mwanadamu yoyote katika nafsi yake kuna siri nyingi sana, lakini pia yako mambo mengi sana anayatamani.
Na hilo ni kila mmoja katika wanadamu, na ndiyo maana utakuta fakiru fi dunya, yule mtu fakiri kabisa duniani, yatamanna alghina, anatamani utajiri. Walghaniyu yatamanna min ziyadati alamwal, lakini pia yule tajiri anatamani pia aongezewe mali. Wahakadha, hivi ndivyo ilivyo. Hata ukienda huko mahospitalini ukiwakuta wagonjwa pia wanatamani kupona, au wale watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kuwa tasa, hawazai, wanatamani kuzaa. Hata zile barobaro ambazo bado hazijaoa, wenyewe pia katika mawazo yao, katika fikira zao, katika nafsi zao, vile vile wanatamani wapate binti mwanamke mzuri kabisa mrembo wa kuishi naye. Haya ni matamanio na mengineyo mengi yasiyokuwa haya. Kila mmoja yanampitikia katika nafsi yake yale yenye kumpitikia. Inatofautiana tu kulingana na hali za watu na sehemu za watu wanazoishi. Lakini kuwa wewe una matamanio yako katika kichwa chako, hili ni jambo lipo kwa mwanadamu. Na ndiyo maana nikaitanguliza kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wanafiki, waliposema wanafiki kuwaambia waumini, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yunadunahum alam nakum ma'akum, wanafiki watawaita waumini na kuwauliza kwamba sisi hatukuwa pamoja nanyi, yani katika dunia hii. Kwa maana upamoja ule waumini wanakuwa pamoja na wanafiki duniani wakiwa wanaswali pamoja swala za aljumaa, vile vile swala za jamaa, vile vile wanahudhuria katika mapigano ya vita, jihadu fi sabilillah. Sio hayo tu, hata katika viwanja vya Arafa wale wanafiki wanasimama pamoja na waumini. Lakini sio hivyo tu, hata ukirudi katika ibada zingine na mambo mengine ya wajibu, pia wanafiki wanakuwa pamoja na waumini kuyatekeleza hayo. Sasa siku ya kiyama ikifika, watazuiliwa wale wanafiki, fadhuriba bainahum bisurin lahu, tapigwa ukuta baina ya wanafiki na waumini. Wanafiki watawauliza waumini, alam nakum ma'akum, ay fi dunya, hivyo ninyi waumini hamkuwa pamoja nasi, au sisi hatukuwa pamoja nanyi? Qalu bala, waumini watajibu ndivyo, tulikuwa pamoja katika maisha ya dunia. Walakinnakum fatantum anfusakum, lakini ninyi wanafiki ninyi mulizifitini nafsi zenu. Watarabbastum, lakini pia mkajingojesha ngojesha, mkajisubirisha ninyi katika kuifuata haki. Wartabtum, na vile vile mkawa na shaka katika imani ya kweli ya Uislamu. Mlikuwa hivyo ninyi, lakini baada ya hayo Allah subhanahu wa ta'ala atueleza wagharratkumul amani. Anasimulia Allah, waumini wanawaambia, na ninyi mlidanganywa na matamanio, mwatamani tu, hamfanyii kazi yale mnayotamani. Hatta jaa amrullah, mulibakia hivyo mpaka amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ikaja kwenu. Amru hapo kwa maana ya mauti. Mulibakia kutamani, mpaka mauti yakakudirikini yakakukutini. Wagharrakum billahi algharur, na akakudanganyeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala yule mdanganyifu, kwa maana ya sheitani, akawadanganya akawaghuri, wakabakia hivyo mpaka mauti yanawadiriki. Ndugu zanguni katika imani, suala liko hivi kama wanavyosema ahlul ilm, wanasema al-amaniyu hiya silahun dhu haddain. Huku kutamani hii ni silaha yenye ncha mbili. Inawezekana mtu akatamani mambo ya kheri ikawa kheri kwake, na inawezekana mtu akatamani mambo ya shari ikawa shari kwake. Na haya yanathibitishwa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك. Mtume alayhi salam anatuambia hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kuwepo mambo mazuri na kuwepo kwa mambo mabaya, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akayabainisha hayo kwamba hili ni jema na hili ni ovu. Kisha Mtume alayhi salam akatuambia faman hamma bihasanatin, basi yeyote atakayekusudia kufanya jambo jema, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah subhanahu wa ta'ala hatamuandikia mja huyo kwake yeye Allah jema moja lililo kamili. Yule ambaye amekusudia nia njema ya kufanya jambo la kheri lakini hajalifanya, lakini nia yake ni madhubuti, Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia mja huyo jema moja. Fa in hamma biha fa'amilaha, na mja huyo akikusudia kufanya jambo jema na akalifanya kweli, akatekeleza azma yake na makusudio yake, katabaha Allahu indahu 10 hasanat ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia mja huyo aliyekusudia kufanya jema na akalifanya kweli, Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia mja huyo kuanzia mema 10 na yanapanda mpaka 700, lakini pia kuna nyongeza nyingi zaidi ya 700. Kisha akatueleza wa in hamma bisayyi'atin, na mja yoyote akikusudia kufanya ovu, falam ya'malha, na akawa hajalifanya ovu hilo, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia mja huyo kwake jema moja kamili. Tuelewane vizuri katika nukta hii. Yule ambaye amekusudia kufanya ovu lakini akaliacha kwa ajili ya Allah, tuelewane vizuri, akaliacha ovu hilo kwa ajili ya Allah. Na ndiyo maana katika alfadh za hadithi hii zingine zimekuja lafzi zingine inasema hadithi hii li'annahu tarakaha min jarra'i, hakika yeye huyo mja ameacha uovu huo kwa ajili yangu. Hapa twamzungumzia aliyeacha kufanya uovu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio umeacha kufanya ovu kwa sababu umezuilika na sababu miongoni mwa sababu zilizokuzuia, alafu eti uje utuambie Allah atanilipa. La, utalipwa kwa mujibu wa nia yako, utapata dhambi. Uende ukusudia kuiba nyumba ya mtu, umefika getini, umekutana na mbwa wakali wakakufurumusha, alafu uje unahema eti nini Allah atanilipa kwa sababu lile jambo nimeliacha. La, wewe hujaacha kwa ajili ya Allah, kuna sababu zilizokufanya uliache, utapata dhambi kwa mujibu wa nia yako.
Twamzungumzia yule ambaye ameacha jambo ovu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anamuandikia jema kamili kwake yeye Allah. Kama yule bwana ambaye alimpenda binti wa ammi yake na akawa anamtafuta kwa njia moja au nyingine ili mradi afanye naye uchafu wa zinaa, lakini haikuwezekana mpaka yule binti alipopatwa na shida zake akamfuata yule bwana kwa kumuomba amsaidie, alafu mlango baina yake na yeye uwe wazi, kwa maana zinaa ifanyike. Yule bwana akafanya hivyo, na ni binti alikuwa anampenda mno, anamtafuta kwa namna yoyote. Sasa binti mwenyewe amejileta. Yule bwana akatoa msaada wake kwa sharti kwamba jambo liwe wazi, kusiwe na kizuizi, na ikawa hivyo kweli, mpaka yule bwana alipovua nguo zake akamkaribia binti yule. Yule binti alizungumza maneno ya fulani, ittaqillah, ewe fulani, mche Allah, mche Allah. Yule bwana alifanyaje? Angalieni hali ngumu namna hiyo. Hebu wafikiria hapa, tuzungumze na wale vijana wadogo, twazungumza na wale watu wanaotambua mambo. Katika hali namna hiyo, mtu kavua nguo zake na binti amevua nguo zake, alafu aje aambiwe ittaqillah, akakusanya nguo zake akavaa. Huyo huyu kaacha kwa ajili ya Allah, huyu Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa. Na ndiyo maana ukifuatilia hadithi hii, yule bwana alikuja kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia matendo yake mazuri. Moja katika matendo aliyotaja ni hili, kwa kuacha jambo hili, kwa maana aliacha kwa ajili ya Allah. Kadhalika ndugu zanguni katika imani, ifahamike kuwa suala la mtu kutamani, Muislamu atakiwa atamani yeye mambo ya kheri, sio mambo ya shari, na hiyo ni kheri kwake, atalipwa kwa hilo. Katika hadithi ya Abdullah bin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma fi sahihain, anasimulia Mtume alayhi salam kwa kusema, la hasada illa fi ithnatayn, hakuna kufanya uhasidi, ile ghibta, uhasidi ule halali, isipokuwa katika moja ya mambo mawili. Jambo la kwanza, Mtume alayhi salam akasema, rajulun atahu Allahu alqur'ana, wewe watakiwa umuone nongwa yule mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa Qur'an, fahuwa yatluhu ana al-layli wa ana an-nahar, na huyo bwana anaisoma hiyo Qur'ani nyakati za usiku na nyakati za mchana. Wa rajulun atahu Allahu malan, na mtu wa pili ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali, fahuwa yunfiquhu, yeye akawa anatoa mali yake ana al-layli wa ana an-nahar, katika nyakati za usiku, nyakati za mchana, anaitoa mali yake sadaqa. Huyu ndo atakiwa wewe umfanyie ghibta, kwa maana huyu ana jambo la kheri. Wewe Muislamu watakiwa utamani kheri, na wala usiwe miongoni mwa wale ambao hafanyi kheri, yeye amebakia hivyo mpaka roho ikifika katika koromeo hapa ndio anaanza kuadib, kuhesabu, mpeni fulani kitu fulani, mpeni fulani kitu fulani. Ndiyo utapata ujira, lakini sadaka yako sio yenye ujira mkubwa mno. Mtume alayhi salamu anasema katika hadithi ya Abi Huraira inda al-Bukhari wa inda Muslim, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala, alikuja mtu mmoja kwa Mtume alayhi salamu akasema kumwambia Mtume alayhi salam, ya Rasul Allah, ayu sadaqati a'zamu ajra, ewe mjumbe wa Allah, ni sadaka gani ina ujira mkubwa? Yule bwana amuuliza Mtume alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichokisema, Anamwambia anta saddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha alfaqr wa ta'mulu alghina. Sikilizeni maneno haya. Anaulizwa ni sadaka gani yenye ujira mkubwa? Mtume anajibu, ni wewe kutoa sadaka, ni wewe kujitolea hali ya kuwa uko na afya njema, ni sahihi wa afya, sio wajiona kwamba huku unaelekea kudedi sasa ndio kwanza waanza kuhesabu. Ndiyo utapata ujira, lakini fahamu ujira wake haulingani na wa yule ambaye ametoa hali ya kuwa ana afya njema, lakini wakati huo huo anaogopa ufakiri. Lakini wakati huo huo sio kuogopa ufakiri tu, wakati huo huo huyo bwana anatarajia utajiri, akatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu ana kheri kubwa. Mtume alayhi salam akatuambia, wala tumhil hatta idha balaghat alhulqum, wala usichelewe wewe katika kujitolea, usijicheleweshe mpaka roho ikafikia katika mitulinga huku, roho inafikia kutoka, alafu ndio useme li fulani kadha wa li fulani kadha waqad kana li fulani. Usifikie hivyo. Yani waona sasa unakufa, waanza kuhesabu, mpeni mtu fulani kadha, mpeni fulani kadha. Mtume alayhi salamu anasema waqad kana li fulani, na tayari hiyo mali ishakuwa ya mtu fulani, kwa maana hiyo mali tena ukifa ni ya mrithi, huna lako. Aya, wangapi katika sisi wana uwezo wa kupambana katika kheri, lakini bado wajichelewesha? Lakini ukimfuatilia anasema natamani. Kutamani peke yake haitoshi, hapana budi mtu afanye juhudi kwa ajili ya kujiendea kile alichokitamani katika mambo ya kheri. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa ba'd. Ndugu zanguni, ifahamike kuwa kutamani katika kuziendea kheri haitoshi, lazima ufanye juhudi. Wakati unatamani ufanye juhudi za kuifanya hiyo kheri, kwa sababu sikilizeni hii kisa ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu katika utawala wake, pale alipowakuta vijana watatu msikitini, akawauliza, ehe, wewe wala wapi wewe? Ah, mimi naitiwa siku na mjomba wangu, siku na nani wangu huko. Wewe? Ah, mimi na ndugu yangu. Wewe? Ah, wako msikitini wamekaa tu, ndio kawaida yao, hakuna kujishughulisha, wako msikitini tu wanasubiri kuletewa chakula. Umar bin al-Khattab aliwacharaza fimbo na akawaambia, walaqad alimtum, kwa hakika ninyi mwajua, inna samaa, hakika mbingu, la tumtiru dhaba wala fidda, hainyeshelezi dhahabu wala fidda. Wayaqulu Allah tabaraka wa taala, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, ikiisha swala basi tawanyikeni katika ardhi, swala ikimalizika nendeni mkatafute riziki ya Allah. Sio watu wamekaa tu, yani hakuna juhudi wanafanya, au wewe ukae tu, juhudi huna, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku riziki wasa. Iwezekanaje? Watakiwa umuombe Allah na huku unafanya juhudi ya kutafuta riziki, na hiyo ndiyo bora kwako. Ndugu zanguni katika imani, suala la kutamani lina ncha mbili. Unaweza ukatamani kheri ikawa kheri kwako, lakini pia ukitamani kheri ufanye juhudi kuitekeleza kheri. Unaweza ukatamani shari ikawa shari kwako, watakiwa uachane nayo. Wallahu a'la wa a'lam. Naktafi bihadha.
Barakallahu fikum wa aqimus salat.